Islam, kuna taarifa hivi, vijana wengi hasa hawa mabalighi hawa waliobalighi muda si mrefu hawa hukaa vyumbani mwao kimya, wanajipapasa papasa huku na kule mpaka wanatokwa na manii, na huku wamefunga. Sheria inasemaje katika swala kama hili? Manistamna fi nahari Ramadhan, ambaye atajitoa mbegu zile za uzazi au manii tunasema, mchana wa Ramadhani, amekaa chumbani kwake kimya. Vijana wako madarasani wanasoma, wenzao wako madrasa huko, yeye kaganda chumbani kimya, anafanya nini huko? Tuwatizame sana hawa. Anasema yoyote ambaye atajitoa manii au tunasema mbegu za uzazi peke yake huko chumbani kwake huko, fi nahari Ramadhan, mchana wa Ramadhani, anafanya kazi hiyo, anajigusa gusa au anatazama picha pengine za uchi, au anatazama kina mama humo majani, nategemea, lakini ikafika mahala akatokwa na vile vitu. Jambo la kwanza, wajaba alaihi tauba, atatakiwa alete toba, toba ya ukweli kweli. Ni kosa kubwa sana kufanya hivyo. Alafu wa an yumsika baqiyata yaumih, na aendelee kujizuia kutokula ile sehemu ya mchana iliyobakia. Kama akafanya tendo hilo labda pengine adhuhuri, akajigusagusa na kujipapasa papasa mpaka yakatoka, basi funga manake ishabatulika hapo. Kwa hivyo anatakiwa ajizuilie asile, walqadau ba'da dhalika, na atakuja kuilipa siku hii. Kwa hivyo leo vijana wengi wanachukua masimu, wanaangalia mapicha picha haya, au wanakaa huko wanajishikashika huko. Hili ni tatizo kubwa ambalo lipo katika vijana wengi, hasa hawa ambao wanabaleghe hivi sasa hivi, kunakuwa kuna shida hiyo. Na kuhusu kafara au fidia kwa mtu kama huyu, qad awrada al-Albani katika fiqh sunna, mwanachuoni huyu Albani katika kitabu cha fiqh sunna, yeye ameeleza kwamba hakuna kafara kwa mtu ambaye atafanya kosa kama hili, kwa sababu yeye hajafanya tendo la ndoa. Ingekuwa ni tendo la ndoa kungelikuwa kuna hukumu nyingine. Yeye alichokifanya manake katokwa na manii kwa sababu tu alikuwa na jisezea chezea ndio yakamtoka. Kwa hivyo ndio maana anatakiwa alete toba kwa wingi, lakini pia alete istighfar, lakini pia vile vile anatakiwa siku hii aje ailipe na asirejee tena kosa hilo, kosa kubwa kabisa na zito ambalo linamkosesha kupata mabilioni ya thawabu. Wa huwa raa Imam Ash-Shawkani katika madhhab ya Ibn Hazm rahimahullah, pia nao wameunga mkono hoja hii kwamba ikitokezea kesi kama hiyo hakuna fidia wala kafara yote, ila ni kuleta toba na istighfari kwa wingi, pamoja na kuhakikisha kwamba anailipa siku hii na asirejee tena kosa hilo. Wallahu a'lam.